Na unajua mimi rais, hii maneno ya makaratasi sishughuliki sana naye because mimi sitaki kwenda hiyo barabara ya kwenda River Road. Mimi natosheka na ile kidogo niko naye. So when I've been complaining that I'm feeling lonely at the top because my boss has 3 degrees, Controller of State House has 3, nani kila mtu, mimi niko na kamoja. So hii watu ya River Road wamekuwa wakinitafuta. Nasema sasa, wewe naibu wa rais unalalamika nini? Tumesaidia watu wengi. Tumesaidia fulani, tumesaidia fulani, tumesaidia fulani. Rais, hawa list hiyo nitakupatia ile nimepewa ya wale wamesaidika. Unajua, Your Excellency, as you are looking for a running mate, and it was looking like it was me and Professor Kindiki who were in the final shortlist. And my supporters were feeling probably I could be disadvantaged because Professor Kindiki ako pale na mimi niko pale. So a lot of my supporters and characters were calling me. Wanasema tunaweza panga haraka haraka hata kama ni ka masters utafutiwe ndio ufike pale. Sasa, so Your Excellency, uliponiita kwa interview kuniuliza mambo ya masomo, nikakwambia niko na degree moja, ukaniuliza hata master huna? Nikamwambia rais, unikubali tu vile niko, nitang'ang'ana mbele. Na rais, unaona mimi nang'ang'ana. The beauty, there is no need now to look for these funny certificates. Kuna haja. We have come up with a very good program called Recognition of Prior Learning. If you feel you have skills and competencies that needs to be certified, the mechanism now is there. Kuna haja ya kwenda River Road, Uganda, Ghana, wapi? Hakuna haja. So hata mimi hakuna haja ya kwenda kung'ang'ana na masters. I'll turn up kwa hii watu ya qualifications, niseme nimeng'ang'ana hii na hii na hii na ninaona kama nimefika hiyo kiwango. They'll assess if they feel nimefika hiyo kiwango na ile kazi nimesaidia rais, wanipatie masters without having to go through that route. So, Your Excellency, this issue of fake certificates, you have been known in this country now. You are on record. The hallmark of great leadership is to make difficult, hard decisions, sometimes unpopular. Since you came to office, you have made some hard decisions that from the look of it were looking very unpopular. But today, as we speak, Kenyans are saying you knew something and you did the right thing. In this matter, wage bill, in this matter of fake certificates, Your Excellency, I want to encourage you, make hard decisions that will be beneficial to this country. And that will form part of your legacy. With those very many remarks, let me request all of you to be upstanding as we welcome the President of the Republic of Kenya to come and speak and probably pronounce himself on hard and difficult decisions. Mr. President.